BiasharaZetu na Seneta Mtangazaji.
Na mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine ya Jumatano ya tarehe 14 mwezi wa 10 2020, ukiwa nami Seneta Mtangazaji Abubakar Swabir ndani ya BiasharaZetu. Bila shaka nyuma hapa unaona kwamba niko na mama, sijui nitasema ni mama, ni mwanadada, kwa majina anajulikana kama Maimuna Farouq. Bila shaka wengi tunamjua mitandaoni kwa shughuli anazofanya hususan biashara tofauti tofauti ambazo atakwenda kutujuza hapa ni biashara gani anazofanya. Mimi zaidi nakuomba usende mbali, uweze kututegea ujue ni yapi ambayo tutaweza kukujuza hapa. Hii ni BiasharaZetu na Seneta Mtangazaji. Labda majina yako kamili kwa mpenzi mtazamaji pale.
Kwa majina naitwa Maimuna Farouq Athman.
Naam.
Ni mkazi wa Kilifi. Lakini maarufu kwenye mtandao anajulikana kama Maimuna Irei.
Maimuna Irei.
Naam.
Nakumbuka zamani nilipokuwa nikisoma nikisikia Maimuna Kilifi Gold, ama ilikuwa si wewe?
Ni mimi pia, ni majina mengi, Maimuna Kilifi Gold. Kwa mwanzo kusema Kilifi Nyika, lakini baadaye akamwambia si Nyika bwana, huko ni town sasa hivi bwana. Ndio kaitwa Maimuna. Maimuna yupo ile Maimuna Kilifi Gold.
Maimuna Kilifi Gold. Naam sana, ni tofauti sana kuona kina mama hususan kuweza kujihusisha na biashara ambazo wengi labda wanadhania ni biashara za wanaume. Ziko biashara labda wanawake wamezoeleka kuuza madera, kuuza nguo, biashara viatu, biashara mapambo. Mbona ikawa tofauti kwako kuweza kufikiria kufungua biashara ya samaki?
Ndio hivyo, unajua wengi wanawake biashara zao ni za kuuza madera, pengine kuchora hina, kuuza vyakula, pengine chapati, maharagwe, viazi, bajia. Hii biashara kweli watu kwa kufikiria hii biashara ya samaki manake ina challenge. Hata kama mwanamume yake saa nyingine inabidi upande pikipiki, ushuke baharini chini, upande milima, upande mabonde, utafute samaki, yani ina changamoto zake. Kwa hivyo mimi pia nikisema hii kazi nitaiweza kweli? Pale nilipoanzia nikisema mimi hii kazi ni ya kiume, nitaiweza kweli? Lakini alhamdulillah sasa hivi na miaka 4 Ning'ang'ana nayo, mashallah, nashukuru.
Mashaallah. Ndio, kwa hivyo samaki hawakujilii hapo, unashuka baharini kwenda kuwatafuta.
Mwanzo kama msimu huu waitwa kusi, tangu June kusi, miezi 5 kusi. Samaki hakuna, bei iko juu. Lakini inabidi ufanye bidii, ushuke baharini, upande gari uende Matangoni, ushuke chini Uyombo huko. Utumie tikiti, utumie muda wako, saa nyingine uende upate kilo 5, urudi kilo 7, saa nyingine upate kabisa. Uje hapa ufunge duka uze hakuna. Kwa hivyo ni hivyo yani.
Na unaweza kupambana vipi na mijidume pale unapokuwa baharini? Manake kama unavyosema samaki hakuna, na kuna kuwa na waume pia nao labda wana ile taasubi kujiona wao ni wanaume. Unapambana nao vipi kuhakikisha kwamba wateja wako hawakosi samaki?
Unajua mwanamke ni kujiamini na confidence, na sijisifu lakini I'm very confident.
Ndio.
Na kule nikienda mimi natumia nini mdomo wangu tu na ile experience yangu na influence yangu pia.
Ndio.
Nao wavuvi kule ambao wananijua na nunua mali kwa. Kwa hivyo hata mtu wewe mfano mgeni umeenda pale, hawakujui mara kwanza, hawezi kuuzia samaki.
Ndio. Ndio.
Mimi daily service nachukua samaki kwa, na wewe unakuja mgeni ukipita njia unakuja leo ununua samaki.
Ndio.
Obvious hawezi kubali kuuzia wewe sababu wewe ni siku moja ama siku mbili ni mpita njia.
Ndio.
Lakini mimi mtu ambaye ni permanent daily nachukua samaki kwa. Kwa hivyo obvious wananiuzia mimi. Kwa hivyo mimi niko na watu wangu na hawanibwagi, hawezi kuuzia mtu kando apart from me ambaye ananijua na deal naye kila siku.
Ndio. Ushawahi kupata changamoto labda uende baharini na samaki waone, lakini kwa kuwa labda wewe ni mwanamke ukakosa wale samaki, labda changamoto kama hiyo ishawahi kutokezea?
Nashukuru alhamdulillah, sijapata changamoto kama hiyo.
Ndio.
Sijaipata, sijakosa yani. Nashukuru kwa ile kujuana na watu vizuri na nini na kuishi na watu vizuri. Sijakosa. Hata nikikosa mengine mahali nikienda bahari nyingine upande mwingine napata riziki yangu alhamdulillah.
Ndio, tunaona wengi wafanya biashara sasa hivi wanalalamikia kushuka kwa biashara, kwamba hususan katika janga hili la corona wamesema biashara zimeshuka sana. Je, upande wako katika biashara samaki pia imeweza kuathirika na janga hili la corona?
Ni kweli kabisa biashara imeathirika sana. Kuanzia janga la corona lilifikia hapa nchini, basi hata yani tunashukuru Mwenyezi Mungu hajafika kulalamika sana, lakini kazi imekuwa chini sana. Sales ziko chini, si kama ile miezi ya nyuma kabla corona kufika kwenye nchi. Kwa hivyo sales ziko chini, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu ala kuli hali, lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini wateja kidogo wamepungua, wanasema pesa hakuna. Kwa hivyo ndio hivyo, lakini tutapambana hivyo hali hivyo, ukipata kidogo shukuru, ukiuza kingi kesho washukuru Mwenyezi Mungu, ndio hivyo na maisha yanaendelea.
Naam, bila shaka. Na nikuulize tu katika kuna samaki aina tofauti ambao wewe unauza hapa. Ni samaki gani ambaye unapomkosa kwako inakuwa huna raha katika uuzaji wako na unapompata kwako inakuwa ni faida?
Kama leo naona samaki wengi ni tafi, na hii msimu huu tafi ndio wengi sana sababu ya giza pia. Hasa mimi kama nikiwa na tafi wengi vile na nitia stress, sababu customer wangu wengi wanapenda changu, kolekole, barakuda, red snapper, na samaki kama kuwapata ni once in a blue moon, si kila siku da baharini ama mvuvi aenda kuvua atapata hao samaki. Lakini tafi is obvious guarantee every day. Kwa hivyo sasa mimi nikikosa tangu huwa sina haraka kabisa, maana hata sales zangu pia huwa zinakuja chini. Sababu nini? Watu wengi, customer wengi wanataka changu. Tafi hawachukui tafi. Ni mmoja mmoja, wajua watu hawajui faida ya tafi. Vile ukimwona ile rangi yenye black, mtu anaona samaki ni mbaya, rangi yake pengine si nzuri, mtu anaona labda samaki, lakini tafi ni samaki moja best sana. Sababu miba yake mikubwa, alafu inaonekana wazi wazi, nzuri kwa watoto, kwa watu wazima, kwa kumpaka, kwa kumkaranga, kwa vote vile ukimla miba yake waona hivi live waweza kujikinga nao. Lakini kama au changu apenda vile, sijui ni rangi yake ni mwekundu na rangi ya
Ana rangi ya mvuto, yani inamvutia mteja.
dhahabu, ananivutia, lakini huwezi, yani ukikosa wewe tangu, yani customer hawataki tangu, hawataki tafi kabisa. Ni mmoja kwa mimi ndo ambaye nataka tafi, lakini tangu ukikosa tangu basi wewe huna raha tena
Kwa hivyo tafi inakuwa ni hawapendezi sana kwa customers, hususan anapokuwa ni customer mpya labda haelewi samaki.
kabisa. Utamwambia samaki huyu ni mzuri, hana miba, ni kwa watoto, kwa kuchemsha, kwa kuchoma, lakini akiona tangu ama akiona kole kole vile anavutia rangi yake silver, mng'aro nini, basi yeye akamwambia nataka huyu. Akija mwingine anamwambia nataka huyu, kitamaka pengine una kilo 5 ya tangu, tangu wote umalize, ubaki na tafi kilo 20, kilo 30. Basi sasa hiyo ndio changamoto kubwa, kuwauza hao tafi ni balaa, sababu mpaka umconvince mtu ambaye hamjui tafi si rahisi kumnunua kukubali, unless yule mtu ambaye mpwani anajua tafi ni nini, basi ndio atanunua.
Na uuzaji wako unakuwa ni kivipi? Labda ni retail peke yake ama ni within Kilifi ama hata kaunti zingine unasambaza samaki wako?
Mimi samaki wangu sana ni retail, lakini wholesale pia nafanya. Nikipata order mfano Mombasa, Malindi, kokote pale mimi napeleka. Hata wakukanga pia nakaranga. Watu wa Nairobi wengi hunipa order zao, sababu kiasi afike Nairobi samaki inaweza kuharibika pengine. So mimi wakarangia kabisa, nikawatumania, wakapata samaki wao wakafurahia, wakala hata siku 3 kwa bado wako fresh baada ya kumkanga.
Na changamoto yako kubwa ni gani katika biashara hii ya samaki? Changamoto kubwa zaidi, yani kwamba hii ndio changamoto naipitia katika biashara yangu.
Changamoto ndio hiyo, sales kuwa chini. Sasa msimu huu ndio ni changamoto kubwa. Changamoto kubwa ni hiyo, yani sales iko chini, lakini apart from that hakuna changamoto zaidi ambayo napata. Ni hizi tu ndogo ndogo na huwa na deal nazo.
Wapambana nazo mwenyewe.
Napambana na hali yangu.
Bila shaka mimi lengo langu kubwa kuweza kukufuata hadi kufika katika kaunti ya Kilifi. Nimekuwa nikikuona sana katika mitandao, nimekujua kama Maimuna ambaye ni mpishi, kwa sababu kila siku mara mbili ama mara tatu unakuwa unaposti mapishi pale ambao unayofanya. Hata nilipoweza kufunga safari hii ni kwamba nije nikikupata katika masuala ya uandazi wa upishi. Je, ilikuwa ni kuuza samaki peke yake ama unakuwa ni mtu tu unamfanyia binafsi? Yaani unalizungumziaje swala la upishi kama Maimuna? Maimuna Erase Kitchen. Maana nakumbuka ninaona kama hiyo.
Ndio, hiyo basi, hilo ndio jina langu hata kwenye mtandao, kwenye YouTube, Maimuna Erase Kitchen. Mimi yani upishi ni fani yangu, upishi ni hobi yangu tangu udogoni mwangu. Kwa hivyo nafanya outside catering, nafanya chakula chochote kile, biriani, pilau, yani snacks zote, sambusa, mahamri, kaimati, vishete, everything mimi nafanya. Na order nachukua hata mtu akiwa ako mbali Nairobi, Mombasa, Malindi, nafanya hizi nino kaimami, labania. Hivi nikwambia hapo niko na order ya watu wa Dubai wanasafiri juu Ijumaa inshallah. Wanataka labania na kashata za nazi. Hivi nitoka hapa naenda jikoni nitengeze hiyo order. Kwa hivyo nachukua order pia chakula chochote kile cha pwani, you name it yani.
Na haya mapishi, kwa sababu nimeona wengi wakikupongeza kwenye mitandao, ni vitu ulienda darasani ukasomea ama ni mwenyewe tu mwenyewe?
Hata sikuenda darasani, yani tangu udogo wangu mimi nikiinukia, nakumbuka niko class 6 naanza kupika. Basi ile kupenda kupika, kikaa jikoni na mama zangu, nyanya zangu, shangazi zangu, kiangalia vile wanavyopika, basi mwenyewe tu ile mapenzi yangu kupenda. Nikajua tu hivyo, lakini sikuenda shule wala, yani hivyo tu mwenyewe nimependa tu ndo ikanijia tu hivyo.
Na ushawahi watu kuwasiliana na wewe kwamba naomba unifundishe kupika upishi huu?
Wengi sana wananijia inbox na mashallah wanawasaidia. Sijisifu lakini sina uchoyo. Wengine mtu atakwambia anaona uchoyo, pengine ukimfunza naye pia atafanya biashara, lakini mimi siko hivyo. Yani mimi sibagui, sichague yote yule ambaye ananifuata ataka mapishi, wengine nipigia paka simu, saa nyingine late hours pia. But I don't mind, sababu nini? Ni sadaka pia hiyo. Kumsaidia mwenzako na Mungu atakusaidia. So nafanya, hata niko na cooking classes pia nafanya.
Online cooking classes kwa Facebook nafanya. So na
Tusimame hapa kidogo kwa cooking classes. Kunakuwa na mfumo fulani labda mtu ndo aingie kwa darasa lako ama inakuwa namna gani yani?
Mfumo wenyewe unalipa, unajua hakuna bure, sababu mtandao natumia internet ni pesa, bundles, kadi natumia vile ingredients nanunua, kama ninapika kuku inabidi ninunue kuku, ninunue hizo ingredients zote za vitu vya sokoni, everything, hiyo ni pesa. So huwa na charge mwanafunzi 1000. So like nikipata wanafunzi 10 mimi I'm ready to go, hata wanafunzi 7 ama 8. So like hiyo mtu mwanafunzi akitoa 1000 anapata 10 classes, live classes, yani mapishi 10. Atachagua mwenyewe, ataka ni snacks, ataka ni vinywaji, ataka ni mboga, ataka ni main meal, chochote kile. Nampa fursa pia yule mwanafunzi achague. So mapishi 10 kwa shilingi 1000, zile kipishi moja shilingi 100. Hapo anybody can afford, ni rahisi.
Neno lako moja la mwisho kwa mtazamaji pale.
Mtazamaji tunawaambia hasa wanawake wasishangae kusema ati biashara ya samaki ni ya mwanamume. Biashara ya samaki hata mwanamke anaweza kufanya, mimi nimeweza nafanya na sasa inaelekea mwaka wa 5. Kwa hivyo tujishughulisheni, maisha sio haya. Lazima maisha uende mbio, kila kitu kiko juu, kila kitu ni pesa. Kwa hivyo huo ndio ushauri wangu.
Asante sana mpenzi mtazamaji, umeona dahizo hiyo ama mazungumzo kati yangu na mwanabiashara hapa Maimuna Farouq kutoka kaunti ya Kilifi. Jina langu ni Abubakar Swabir maarufu kama Seneta Mtangazaji. Hii ni Biashara Zetu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Siku njema.